Wah! Sina nguvu, sina nguvu ya kuongea hapa. Sina nguvu ya kuongea. Aonge gi teko mar wuoyo. Sina nguvu ya kuongea. I don't have energy to talk here. To discuss anything. I don't have energy to discuss anything here. Okay. Sina Dave, utatusikiza. Najua pia ni ngumu. Najua ni ngumu kwako. Kuna vitu zingine tuna force ifanyike, lakini najua ni ngumu, huwezi fanya haraka haraka. Avoiding these people not to come to your studio is very difficult. Manake wanakuja, unagonga mlango, wanapiga kelele. So hata wewe ku avoid those people wasiingie kwa nyumba yako, najua ni kwa ofisi yako ni ngumu. Lakini wanakuja kwa sababu nasikia wanasema you are the causes, that you are the star, you are the chanzo. Ati wewe ndio chanzo cha kila kitu. You are there to help. Wewe hujafanya makosa. Lakini kitu mjue zaidi, kitu ambayo inaendelea hapa. Huyu mzee, not mzee, huyu mama Kafue mdogo huyu anacheza na akili yenu. Mimi ni mtu ambaye anasoma akili ya watu mbaya sana. Ukiwa mwizi najua this guy, this person is a witch, thief. Witchcraft na kujua kitambo, hata si lazima nikuangalie, ni meet na wewe nikusalimie ndio nijue wewe ni nani. Hata ni kuwatch through the way I'm watching you, the way I'm watching Mama Kafue na this Lois. Mwenye yuko kwa hii deal ni Mama Kafue mkubwa. Lakini kuanzia Grace, Margaret, Lois, hao na yule Malika kidnap na Dave, hao wako kwa deal moja. Hakuna haja nikudanganye. Even though yule kidnap na Dave yuko hapo sana, lakini anatumika kuchafulia na Dave. Sasa yeye ndio njia ambayo wao watu wanataka kufuata. Eh? Unataka kutumia huyo mama kwa sababu huyo mama akona pesa. They want to use that woman. Ndio maana anakuja na fake story ati Dave alimrape. Mambo hiki kimechemuka hapa, wacha nikuelezee. Naongea na kuja kama moyo yangu ina link. My heart is linking. My heart is linking. So, wacha nikuelezee. Hii mchezo ya paka na panya hatutakubali. Huyu mama Kafue mdogo huyu amejua kila kitu ambayo inaendelea hapa. Haizi sema ati hajui. She knows everything here. Remember, I'm repeating, this woman knows everything here. The reason why inasema huyu mama amejua kila kitu hapa ambayo kinaendelea. Wakati Mama Kafue mkubwa alipotea, hawakujua wanarekodiwa. Tena hakujua ako na microphone hapa, hakujua. By that time, kama hukuona hiyo video, you can go and re-watch that video. Alisema vizuri, yeye haja yake alikuwa hataki kuua Mama Kafue. Mama Kafue alikuwa anataka tu aondoke kidogo, wapate chance ya kuingia kwa ile nyumba, wacharaze charaze, waangalie kila kitu ndani. Alafu nikusikize kwa makini. After that, akasema tena, mimi haja yangu kubwa ni huyu mzee. Ndiye nataka nipoteze kabisa, nibaki na hizi mali. Alisema kitu kama hiyo vizuri. Sasa saa hii akikuja hapa nasema yeye alienda nyumbani, sijui alishikwa, akasikia mali zimeenda. Unajua huyu mama anakupima akili ya nyie, kila inapima akili zenu. Huyu mama anataka DCI ama wanataka Fred akujie. Nataka Fred amkujie. Nikiendelea, wakati baba Kafue alitoka hosi akakuja nyumbani. Unajua mama Kafue na huyu Margaret anajiita mama Kafue mdogo na Lois, they know each other. Kwa sababu hata ukiangalia huyu mama face yake, hebu angalia face ya huyu mama, tena angalia face ya Lois, uone kama hawafanani. Hao watu they are related. Wacha nikuelezee. These people are related. Nikiangalia hii sura ya hapa ya huyu ya Lois, tena niangalie sura ya mama Kafue hapa, huyu mama Kafue mdogo, Hao watu wanafanana. Enda uangalie hiyo face vizuri, uangalie compare vizuri. Huyu mama Loise huyu alikuja, ndio ilikuwa mtego ya kutega huyu mzee, na mtego hiyo ilikuwa imewekwa ili arambe document ya huyu mzee, ampe mpenzi ya kisawasawa, style ya apple style, donkey style, doggy style, punda style, goat style, chura style, nyoka style, kila kitu style. Sasa wakati alimwambia afanye hivyo, kwa hiyo harakati nataka mnieleze muelewe vizuri. Wakati alikuwa anapewa Apple style, inajua hiyo Apple style ndio alikuwa amefanya sana hiyo Apple style. Sasa hii Apple style ndio alipewa aka confuse, akaletewa zile madocument kwa sababu kutoa Mama Kafue kwa mkubwa pale ilikuwa njia kuleta huyu Loise hapa. Sasa and kwa hii harakati najua dawa pia aliwekewa dawa, because a normal human being, mzee mkongwe kama huyu hawezi leta msichana kwa nyumba ya bibi yake mkubwa. Sasa Loise alitumiwa kama mtego ya kunasa huyu mzee. And kwa saa hii lengo ya hao wamama ni kumaliza huyu mzee. Nataka kumsikize kwa makini. Lengo ya hao mama ni kumaliza huyu mzee ili wabaki na zile mali. Sasa nimeona amekuja kureclaim the wealth. Are you mad? Dave, that man should not play you. Hakuna kitu amekujia hapo. She's either she came to finish Baba Kafue and she want to know the movement, ama anataka aende nje ahangaike nje, akue kidnap, amtumie vijana amkidnap. Hakuna kitu mnatengeneza hapo. Alafu to make it worse, Baba Kafue amekataa kwenda kwa land tribunal, which no, which proves that Baba Kafue signed the document either kama amejua ama kama hajui. So hapo we have two things, because the moment you go to tribunal, you have gone to reclaim your property back. Wataona signature yako pale, watasema this is your original signature and this one is also original signature. You are the person who does this. Uliwe ndio umefanya this transfer. So mama huyu anachezea nyinyi akili. Dave, isaidha ufunge hiyo ofisi, ukae nyumbani kidogo, ufanye kazi yako nyumbani, kwa sababu hii fanya tu kazi mahali mbali nyumbani na yani, fanya kazi nyumbani na watu wapotee kidogo. Wewe hata usikie tu Baba Kafue alikufa, uachane na hizo mambo, lakini the moment unazidi kuweka Baba Kafue hapa ati unaona unamsaidia, is the more you are adding problems. You are adding so many problems. So be very careful. That's what I can tell you. So huyu mama, last but not least, huyu mama atoke hapo, ajui kitu anasema. Usijaribu Dave. Dave huyu mnajaribu kumfuatafuata huyu Dave ako powerful, mwezi mshika ovyo ovyo. So mimi nikimalizia, mimi nashukuru tu wale wana subscribe, continue subscribing to this YouTube channel so that anytime I upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Just turn on notification bell, wenda pale kwa all finya, na it will be so much easier on your side. When I upload any video, notification will come to your phone and it's going to be very easy for you to know that I will upload video. Otherwise, let's meet to the next episode. Bye bye.